Sasa Feti, mbona nimekaa muda mrefu afu nimechelewa?
Sasa mimi sinajua mazingira ya nyumbani. Sasa nafikiri mimi nikitokaje kule?
Ah, mimi nitachoka bwana, yaani unanigandisha mno.
Yaani unanijua jinsi nilivyo. Mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo nyumbani kutoka natoka kishida shida. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi mama nilimwacha anafua, nimemdanganya na kuchukua madaftari kwa pale kwa rafiki yangu.
Sawa, lakini mi kukaa hapa nachoka, natamani tule tu nyumbani.
Nyumbani?
Ndio.
Oh. Mimi siwezi kwenda nyumbani kwako. Siwezi. Hapa tu nimejua kutoka nyumbani afu tutoke tena sasa tuende kwako. Oh.
Sikia nikwambie Feti, mimi kuna wakati najisikia kuwa na wewe, umeona? Yaani sasa kama kwa hapa inakuwa hairuhusu.
Nikwambie kitu mchumbangu. Subiri, kote nitakuja, lakini sio leo.
Sikia nikwambie Feti, umeona? Yaani nyumbani mara moja tunakaa tu kidogo kama dakika 10 alafu tunarudi. Ah?
Hapana. Bora tu tunakuja tu huku kwenda nyumbani kwako. Subiri kwanza, usiwe na haraka, nitaenda. Unajua mimi mwanafunzi.
Unaniangusha bwana, unaniangusha. Hata kama mwanafunzi basi unakula chips kila siku, mimi nakununulia na kupenda kwa dhati na kuwekea pale baada kwa nani kwa Jeff kila siku Jeff ma chips unakula chips unakula mishikaki. Kwa hiyo mimi nikatae tena kula chips zako. Chips ukala ama?
Yaani tufanye. Kesho si weekend. Twende kesho.
Ndio.
Kesho tutaenda kesho.
Sikia nikwambie, Feti, umesikia? Sikia nikwambie. Mimi leo nimejisikia. Najisikia leo mwenzako, sio kesho. Au nitaki basi sema kama nitaki basi sawa. Sawa. Sawa, nenda, nenda.
Sio hivyo, mimi nakutaka sana tu, nakutaka maisha nipa muda.
Sikia nikwambie.
Basi sikia. Twende. Afu tunakaa kidogo. Tunarudi.
Ndio, hatukai sana.
Kidogo tu afu mtu anaweza zangu nyumbani.
Sawa. Hatukai sana. Hatukai sana.
Maana baba mkali kidogo.
Sana.
Okay.
Ujue Feti, unanifurahisha sana. Umesema shule unamaliza mwezi ujao eh? Basi ukimaliza nataka tule raha mwanzo mwisho. Twende.